Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwanza namshukuru Mungu, Jumanne ilikuwa ni siku yangu, Mungu alinifungua sana.
Hebu mshangilie Bwana. Wangapi walimuona? Ehe, yani kwa kweli ilikuwa ni jambo la baraka sana. Karibu.
Pili, namshukuru Mungu, kuna mtoto wa mdogo wangu ambaye yuko Dodoma huko anasoma. Alitokewa na hali fulani ya kuwa anatapika tu, alafu usiku akilala anaona kuna bibi anakuja anamletea kikapu. Alifanyiwa huduma kama wiki nzima hivi. Nikimpigia simu mama yake ananiambia bado ile hali inamsumbua. Nikamwambia ngoja nimuunganishe na binamu aweze kumfanyia huduma. Toka hiyo siku binamu alivyompigia akamfanyia huduma, kwa kweli yule kijana ni mzima kabisa, ameendelea vizuri na amefanya mitihani yake, amemaliza salama kabisa.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Kingine, nilipigiwa tena simu nikaambiwa mama hali yake sio nzuri, amefikia ni ile roho ya mauti imemvaa, maana akikaa hivi anasema msiniache peke yangu, mimi naogopa. Wakanipigia simu nikamwambia hiyo ni roho ya mauti. Nikamshirikisha baba, baba akafanyia maombi kwa njia ya simu. Kwa kweli toka hiyo siku ni mzima, ile hofu imeondoka, anaendelea vizuri. Jana nilienda kumwangalia, kwa kweli anamtukuza Bwana, ni mzima. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu, maana ndiye aliyetenda. Amen.
Hapo hapo. Nyanyueni mikono juu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hiyo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ndio, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu kwa sauti yako. Mshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu tu, ndio. Haleluya. Hebu mpe mic hiyo. Kuna kitu nataka nimkumbushe hapa. Sasa unageuka kidogo upande kwangu. Kidogo tu. Hivyo hivyo. Geuka upande kidogo kwangu. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ambao umenishangaza mimi peke yangu kama mimi ni yule kijana ulionipa nimwombee.
Ndio baba.
Ndio wewe ulikuwa unatoa ushuhuda wako.
Ndio huyu.
Sasa sikiliza, unajua kidogo nilichukia kidogo niache. Ilikuwa hivi. Sasa ukipiga simu ukisema halo, vitoto vinasema hey, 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 nani wewe? Haya, mpe mwenye simu nani simu yake huyo mgonjwa. Nani huyo mgonjwa? Tulibishana sana. Mpaka mwishoni akaja akapokea, nikamwambia Mungu sasa nakuomba kitu kimoja. Hivyo unajua sikumuombea. Nilimwambia tu kuanzia sasa nakutamkia nguvu ya uponyaji hapo hapo uliko.
Amen.
Hapo hapo uliko. Maana walishanisumbua sana. Kwa hiyo nikasema nakutamkia, nikamwambia weka simu kwenye masikio yako alafu weka mkono kifuani. Nikamwambia hapo hapo uliko ufunguke na uwe huru. Sasa mamake huyu pia naye asikii vizuri. Nikamwambia mwekeeni simu. Kwa hiyo nikaiweka simu yangu loud, alafu nikaizidisha sauti. Alafu nikamuita. Nikamwambia shemeji. Akasema naam. Unanisikia? Akasema eh. Nikamwambia shida yako nini? Akasema naogopa tu. Najua wakati anaongea anafanana kama Mao. Unajua Mao? Rais wa China zamani, miaka ya zamani tulikuwa. Kwa hiyo akawa na hofu kabisa, anasema naona kama kuna watu wananikimbiza. Yaani kama sitaki kukaa na watu. Nikamuuliza unaamini utapona? Akasema shemeji, nitapona. Nikamwambia hivi, nenda kamuulize, mimi sikumuombea. Nilimwambia nakutamkia kuanzia sasa kwa jina la Baba na la Mwana uwe huru. Amen. Akasema amen. Tukamaliza. Baada ya siku moja ya pili naulizia, naambiwa ni mzima kabisa. Weka na wewe simu yako masikioni. Asante, nashukuru, barikiwa. Weka simu yako masikioni.